Tunaendelea na kipindi chetu cha sababu za watu kusalitiwa. Watu wengi wameumizwa kwa sababu ya usaliti. Wamejikuta wakiishi maisha ya majuto na wengine kufanya maamuzi ambayo sio sahihi. Tuko na mwanasaikolojia hapa, akatuambia ni sababu gani ambazo zinapelekea watu kusalitiwa. Karibu sana.
Asante sana. Tumezungumzia sababu mbili.
Ndio.
Sababu ya kwanza tulisema maisha duni, na sababu ya pili tukasema kutafuta kuridhishwa, hususan kwa wanawake.
Ndio, ndio. Yeah. Ndio, ndio.
Na sababu ya tatu tuendelee nayo kuhusiana na tamaa.
Ndio.
Kwa hiyo tamaa pia inaweza ikasababisha usaliti.
Sawa sawa.
Ndio.
Kivipi?
Kwa hiyo hii tamaa, kuna tamaa za mwili, lakini pia kuna tamaa za pesa, kuna tamaa za mali, kuna tamaa za vitu na watu wenye title.
Ndio. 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 Ndio.
Na hii tamaa sasa inasababisha pia usaliti. Tukianza na kuhusiana na tamaa za mwili,
Ndio, ndio.
tuchukulie kwa watu ambao wapo kwenye uchumba.
Ndio, ndio.
Kumbuka huyu yuko mbali, umeona, wako mbali, wako distance, wako mbali.
Ndio. Wako wote mbali. Ndio.
Tuchukulie mfano hivyo, wako mbali. Sasa huyu mwanamke haimaanishi kwamba hatafutwi na watu wengine, ni lazima anatafutwa.
Anatafutwa. Ya, ni kweli.
Umeona? Sasa hii inaweza ikasababisha kwamba kwa kuwa mwili wangu unawaka, anaamua kuridhisha hisia zake za mwili kwa kuingia na mtu. Hapo tayari kashamsaliti wa kule.
Mtu mwingine ambaye yuko naye kwenye mahusiano ila kwa sababu labda umbali.
Kwa sababu wako mbali. Na pale anaona kwamba ili nitunze ule uchumba wangu uendelee, ngoja tu nimalizane na huyu mtu, nitulize zile hisia zangu za mwili.
Ndio. Uendelee.
Kwa hapo tayari kashamsaliti mwenzie.
Kashamsaliti.
Lakini pia na huyu mwanaume na yeye yuko mbali, anamsubiri mwenzi wake waingie kwenye ndoa.
Ndio. Kwenye ndoa.
Kwa hiyo na yeye mwili umechemka na yeye kule aliko, anaona ngoja nimalizane tu na haka kwa sababu ni muda mfupi mimi nitaamua ili nitunze mahusiano yangu, uchumba wangu.
Kule akachemka kule. Sawa sawa.
Anaamua
Kumalizana na yule mwingine.
kumalizana na yule.
Ndio.
Sasa hii ina madhara makubwa sana wakati watakapokuja kuingia kwenye ndoa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Watakuja watengeneze kitu kinachoitwa michepuko.
Michepuko.
Baba atachepuka, mama atachepuka.
Mama anachepuka. Kwa hiyo hapa asilimia kubwa kuna watu pia wanaishi maisha ambayo wote ni michepuko.
Ni michepuko na baba anachepuka na hawajuani.
Yaani mama anachepuka, baba anachepuka. Na wajuani.
Hawajuani.
Kumbe hii ni tabia ambayo inatengenezwa kuanzia mwanzoni.
Kuanzia mwanzoni huku inatengenezwa na ina develop, inaendelea.
Ndio. Sawa sawa. Kwa hiyo unakuta hata kwa wanandoa pia hii unakuta labda nakaje?
Na tukienda sasa kwa wanandoa, ukiacha hawa wachumba, kwa wanandoa unakuta baba amesafiri kikazi, umeona, mama amebaki nyumbani.
Ndio. Ndio, ndio. Ndio. Ndio.
Sasa kitanda labda ni 6 kwa 6, 5 kwa 6.
5 kwa 6. Sio mchezo.
Umeona, 5 kwa 6. Sasa kulala anajibwagiza peke yake, mume hayupo, alafu bahati mbaya anatafutwa na vile vya nje, kwa sababu watu hawa bana wanatafutwa hata kama wapo kwenye ndoa.
Wanatafutwa ya.
Unakuta kajamaa kanasema ni kweli ninaelewa upo kwenye ndoa, lakini naomba angalau tu uwe hata mchepuko wangu kwa siku mbili au siku moja tu.
Kidogo tu.
Kidogo tu. Yani basi tofauti na basi nitakupa hata maokoto ya namna fulani hivi. Sasa na yeye mwanaume anaona, mwanamke anaona ili nitunze heshima yangu ya ndoa, mume wangu yuko kikazi, ngoja nimalizane nako tu haka chapu chapu tu.
Chap chap tu. Tuseme raha ya muda mfupi, yani tu apate ya.
Kwenye raha ya muda mfupi. Kwa anaona anaaridhishe hisia zake za mwili.
Ndio.
Kile kitanda 5 kwa 6 amekakataa kataa, amelala usiku 5 kwa 6 au kitanda 6 kwa 6 yuko peke yake anakatafuta. Umeona? Kwa hiyo wanaona ni afadhali walizishane kwa muda huo.
I say hiki ni kitu kinaumiza sana.
Lakini ni kinaumiza. Lakini pia huyu mwanaume aliko kikazi amekutana na wengine kule,
Ndio. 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 Nakutana na watu ambao unajua bwana, mwanaume anasema ana tamaa.
ana tamaa. Na wanaume tamaa zao zipo kwenye macho.
Kwenye macho ya.
Akitazama mwili wake umekaa kama gitaa la solo mwanamke.
I say,
Umeona? Limekaa kama gitaa la solo, unajua.
alafu kamwacha mke wake unakuta labda ni flat screen.
Tunasema ni umbo 8, amekutana na umbo 8, namba 8.
Namba 8.
Umeona? Kwa hiyo anaona Aka ngoja nimalizane nako tu ili si nitatunza, ninatunza heshima yangu ya ndoa kule kwa mke wangu. Kwa aka nimalizane nako tu namna hii. Kwa anatamani kwa umbile la mwanamke ambaye amekutana naye kule. Kwa hapo tayari kashamsaliti.
Kuona kule ana kashamsaliti mke wake
Kwa hiyo unakuta na mwanaume naye anamsaliti mke wake kwa namna hiyo.
kwa namna hiyo.
Kwa hiyo tayari umeshakuwa usaliti.
Ndio, ndio.
Ndio.
Je, umesema pia kuna tamaa
Ya pesa, mali, vitu na watu.
ya pesa.
Hii tamaa ya vitu na watu, tukianza na wale ambao wanadeti ili waingie kwenye mahusiano ya ndoa au wapo kwenye uchumba, hata walio kwenye ndoa kabisa.
Ndio. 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 Ndio.
Umeona?
Ndio.
Anaangalia mume wangu au mke wangu. Tuanze na mwanamke.
Ndio.
Anaangalia mume wangu au mpenzi wangu hana kitu hiki, lakini huyu ana kitu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo mwanamke anaamua kumtafuta mwanaume mwenye kile kitu anachokihitaji, aidha pesa, umeona, au kujali sana.
Ndio.
Yule mwanaume anamjali sana. Kwa hiyo anaona ni afadhali nimeenda na huyu mwanaume anijali. Kwa hiyo anamsaliti totally, mahusiano yanakufa kabisa.
Anamfuata yule mtu ambaye mwenye vitu.
Anaamua amfuate yule mwanaume mwenye vitu, umeona, maokoto, title, umeona?
Mwingine inawezekana ni maokoto, title.
Yaani anafuatwa na mtu ambaye labda ana title fulani.
Unajua bwana, hii issue ya title wanawake wengi wanaangalia sana, asilimia kubwa title.
Wengi wanaangalia title.
Labda huyu ni daktari. Unajua ukisikia neno daktari ni title kubwa sana kuitwa mke wa daktari.
Ni hatari.
Wanaamini naomba ukiolewa na daktari mambo yote yanakuwa yako vizuri.
Ndio.
Unajua ni kitu kimoja kibaya sana, ndio maana unaweza ukajipendekeza, ndio.
Ni kitu kimoja kibaya, kwa sababu huyo mtu ataingia kwa mtu fulani, lakini atakutana mwenye title tena kubwa. Kwa hiyo ataachana na huyu tena ili afate title nyingine. Kwa hiyo usaliti unakuwa kwa namna hiyo.
Hatari. Sawa sawa.
Na kuna tamaa ya mali na pesa.
Ndio, tamaa ya mali. Sawa sawa.
Hii inaweza akawa anamtunza mume wake au anamtunza mke wake, lakini kuna mali anazihitaji sehemu fulani. Kwa hiyo anaona ili nisipoteze heshima ya ndoa yangu kwa wale walioko kwenye ndoa, anaona ngoja tu nipate hizi mali nizitumie kwa namna hii hata mume wangu asipojua. Kwa hiyo tayari huo unakuwa ni usaliti,
Usaliti. Yaani ameenda kwa sababu ya kutafuta
kwa sababu ya kutafuta kitu anachokitaka, aidha mali.
kitu anachokitaka. Ndio.
Umeona? Unaweza ukashangaa mwanamke amenunua makochi ameleta ndani, anamwambia mume wake nimenunua makochi. Kumbe kuna mtu aliyemnunulia, ni mchepuko wake.
Mchepuko wake. Hatari sana. Una
Mwanaume naye anafurahi, asante, hongera sana. Hata kama pengine yupo kikazi, pengine wana kazi yote, kwa mwanaume anaweza asijue. Kwa hiyo ni namna hiyo.
Unajua mtaalamu, kuna kitu kimoja,
Ndio.
kuna kisa kimoja kilitrendi sana mitandaoni.
Ndio.
Kijana mmoja alikuwa ni mchezaji, maanake ya mcheza mpira, alikuwa ana mali nyingi sana, yani kwa sababu ya sport and games, michezo hii ilimfanya akawa na mali nyingi sana.
Alikuwa ni mchezaji. Ndio.
Sasa kuna msichana akawa amempenda yule kijana, yani wakawa wamependana, akaanza kuingia kwenye mahusiano mpaka ikafikia hatua yule binti akawa yani ameolewa na kijana.
Ndio. Ndio. Wakaingia kwenye mahusiano na huyo kijana. Ndio.
Kijana sana mali, magari, vitu vingi sana, maarufu, anacheza kwenye, unajua kwanza mtu anacheza kwenye timu ya taifa mpaka unaenda kumwangalia kwenye video, unasema yule yule ndo yule,
Ana gari, ni maarufu, ana title. Ndio. TV. Yule pale mume wangu. Ndio.
unajua ile ni title ile. Sasa
Akianguka anaumia kidogo, jamani mume wangu.
msiniumizie.
Msiniumizie mume wangu. Ndio.
Sasa yule binti baadaye kama chokochoko ikatokea, akasema bwana, akataka binti akaanza kudai talaka.
Ndio.
So unajua ukiwa unadai talaka lazima mnagawana pia na vitu vya ndani.
Ndio. Mnagawana.
Sasa bwana, yule kijana alichokuwa amekifanya, kumbe mali zote kuanzia gari, kuanzia kila kitu alikuwa amesaini, amevisainisha kwa mama yake, yani kwa jina la mama yake, hati miliki za nyumba, magari kwa jina la ehe.
Ndio. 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 Kwa jina la mama yake. Hatimiliki mama. Ndio.
Sasa mwisho wa siku yule mwanamke akaja kugundua kwamba huyo kijana, huyo ambaye ni mchezaji, mali zote ni za mama.
Ni za mama.
Maana yake yeye yule binti akaambulia hakuna chochote
Manake hakuna anachotegemea pale.
hakuna alichokipata.
Na tayari kashavunja.
Ndio.
Kwa hiyo kumbe watu wengi wanatafuta watu ambao pia wana mali.
Ndio. Na haya ndiyo madhara mengi ambayo yanatokea.
Ndio.
Japo wanawake wengi wanakuwa wanaangalia title.
Title, yes.